Tunawasalimu wapendwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni siku njema tena ambayo Bwana ametujalia tuweze kulisema neno lake na kumnena yeye. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kumshukuru Mungu na kumrudishia sifa na shukrani kwa kutuazima pumzi yake, na leo tumejikuta tuko tunapumua pumzi ya wazima. Kwa hiyo tunakwenda tena kukaribishana katika kipindi hiki ambacho Bwana ametuneemisha tena tuweze kuonekana. Karibuni tusikie maneno ya Mungu. Na tutakwenda kusoma neno ambalo linatuonyesha namna Mungu husema na watu wake. Maana kuna wengine ambao imani zao zinawaambia kwamba Mungu alisema zamani, lakini kwa sasa Mungu hasemi. Wengine wanaamini kwamba Mungu alisema na mitume na manabii zamani, lakini kwa sasa Mungu hasemi. Wengine wanaamini kwamba Mungu anasema, wengine wanaamini kwamba Mungu hasemi. Ni kama vile wanamkamata Mungu amezeheka. Na huku neno la Mungu linasema Mungu alivyokuwa yeye ni yule jana, leo na hata milele. Alivyotenda jana awali na ndivyo anavyotenda na leo na hata milele atazidi kutenda. Maana yeye hazeheki, maana yeye maanda yake haishagi, ili kwamba je kusema sorry, muda wa maanda yake umekwisha. Hapana, hayatakuwaga na hayakuwaga. Lakini wengine wanamchukua Mungu kawaida kama vile wanadamu wanavyowekewa kwenye maanda na zinaisha. Wengine wanaamini kwamba Mungu alisema zamani tu, lakini kwa sasa hasemi. Je, Mungu ni bubu? Mungu habadiliki wapendwa. Alivyokuwa jana, zamani, leo ndivyo alivyo na kesho na hata milele, kwa wale wanaomwamini. Hata Mungu hujifunua kwa wale wasiomwamini ili aonyeshe utukufu na ukubwa wake. Basi tutakwenda kusoma neno la Mungu tuangalie Mungu huzungumuza kwa njia gani. Mungu anasema kwa sauti, Mungu anasema kwa unabii, Mungu anasema kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono. Mungu husema kama anavyopenda kwa saini. Mungu anaweza kujitokeza akakuonyesha saini fulani na akakupatia tafsiri. Mungu huzungumuza kwa sauti. Mungu huzungumuza kwa kila namna anayoitaka yeye. Amen. Basi twende kuangalia Mungu huongea kwa wakati gani au kwa njia gani. Tutasoma kwanza njia moja ambayo Mungu aliongea hapo zamani na leo naongea kwa njia hiyo. Sijasema kwamba ni hii njia moja tu ndio Mungu anaongea. Hapana, Mungu anazungumza kupitia neno lake. Anaweza kupatia message kupitia neno lake, anaweza kupatia message kupitia ujumbe na unabii, na katika hali ya ndoto, vizio, maono, na kwa njia ya yoyote ile, na kwa sauti, kwa kujitokeza yeye mwenyewe au kwa kupitia malaika wake. Ana njia nyingi za kuongelesha mwanadamu. Tuangalie leo, tutasoma katika kitabu cha Ayubu. Tutasoma katika kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wake wa 14 mpaka 19. Ayubu sura 30 mstari wa 14 mpaka 19. Neno la Mungu linasema likituambia tuangalie maongezi Mungu anayoongelesha mwanadamu. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. 17. Ili Ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. 19 inasema, yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake, na kwa mashindano yaendeleayo daima mifupani mwake. Amen. Tumesoma neno la Mungu limetuambia na kutuonyesha namna Mungu huongea, Mungu huzungumza na mwanadamu, Mungu hujifunua kwa mwanadamu kupitia ndoto, kupitia maono ya usiku. Katika usingizi Mungu anaweza kuzungumza na mwanadamu. Kupitia usingizini Mungu aweza kuongea na mwanadamu. Kwa maono Mungu anaweza kuzungumza na mwanadamu ili kwamba aweze kukutahadharisha au aweze kukujulisha habari fulani au aweze kukuonyesha mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo hapa neno la Mungu limetuonyesha waziwazi kwamba Mungu hunena. Jamani, usiwe na imani potofu kwamba Mungu haneni. Mungu anaongea, hakika neno lake linasema hivyo kwamba Mungu hunena, anaweza kukuongelesha kwa ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ambayo yeye mwenyewe anaitaka. Mungu anaweza kukuongelesha ili kwamba akutahadharishe au akufunulie mambo yajayo yatakayokuwepo, au akufunulie namna waweza kutembea katika mapenzi yake, au kama umeenda nje ya mapenzi yake. Mungu anaweza kukufunulia ili kukukengeusha, ili kwamba kutahadharishe, ili kwamba kujulisha nafasi umesimama sio sahihi, ili upate kujirekebisha. Au Mungu anaweza kukutembelea, anakuonyesha kwamba hapa ambapo unasimama pako sahihi, endelesha hapo hapo, pako sahihi, hata kama watu wanakukejeli au watu wanakudhuru au watu wanakufitini au watu wanakuambia kwamba umemwacha Mungu, lakini Mungu anaweza kujitokeza na kuambia hapo ulipo ndipo palipo nafasi sahihi. Amen. Mungu huzungumuza. Aliweza kumtokea Yusufu katika ndoto. Hilo neno tunalijua namna linasema. Mungu akamwambia Yusufu, akamuonyesha katika ndoto namna atakavyokuwa kwa maisha ya baadaye. Wandugu zake hata mzazi watamuinamia, akaona miganda imekuja kuinamia mganda wake, mwezi, jua na nyota, mambo kama hayo yamekuja kuinama mbele yake. Alafu wakagundua kwamba Mungu amesema jambo fulani. Kwako wewe ambaye hauamini kwamba Mungu hazungumuzi, hapa umepata mfano wenyewe uko wazi kwamba Mungu huzungumuza jamani, katika ndoto na kwa maono, hata kwa sauti yake. Lakini neno la Mungu tena vile vile linasema kwamba kuna ndoto ambazo zinakuja kwa ajili ya mchoko. Mwili unaweza kuchoka, yale ambayo ulishinda huko na tafakari unakuja kuyaona kwenye ndoto. Hiyo sio kwamba uyashikilie kwa umakini sana, maana hizo zimekuja ni ndoto za kutoka kwenye mawazo yako au kwenye uchovu wa mwili. Lakini waweza kumuuliza Mungu, je, Bwana ni wewe au sio? Ili usije ukashikilia kitu ambacho sio cha haki. Lakini usipitwe na gonga muhuri na kupiga stamp kwamba Mungu haongeagi. Mungu anaongeaga. Maana ndivyo neno la Mungu limetuambia katika kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wa 14, tuliposoma mstari wa 14 hadi 19. Amen. Kwa kusudi moja tu, asahihishe mwanadamu njia zake, ikiwa kama ni mbaya au ni nzuri. Mungu huongea katika ndoto, Mungu huongea katika maono. Aliwahi kumtokea mtumishi wake Samueli, akamwambia, akajitokeza kwa sauti akamwambia, Alafu hapa alitumia ni nini? Alitumia ni sauti. Kwa Yusufu alitumia ni ndoto. Hapa tumesoma ni kwa ndoto na maono. Alafu kwa Samueli Mungu akajitokeza kwa sauti na kumuita Samueli, Samueli, lakini alimuita Samueli lakini hakusema neno lolote. Ndipo Samueli alienda kwa Eli ambaye ni baba wa kiroho, ambaye alikuwa na baba wa imani, ambaye alikuwa anamulea. Amen. Akamwendea Eli akamwambia, baba unaniita? Eli akasema, mimi sijakuita mwanangu, nenda ukalale. Akaenda akalala mpaka wakati Mungu alipomfunulia kwamba ni sauti yake. Ndiyo nasema na kuzungumza na Samueli. Ndipo Eli akamwambia, sasa utakaposikia mara tena sauti hii ikikuita, sema Bwana, mimi mtumishi wako niko hapa nasikia. Sema na mtumishi wako. Hapo tunaona sura ya kuona kwamba Mungu huzungumza jamani. Mungu huzungumza kwa kujitokeza kwa sauti. Mungu huzungumza kwa kupitia ndoto. Mungu huzungumza kupitia maono. Mungu huzungumza kwa kila njia yoyote. Majumbe Mungu huongea kupitia ujumbe. Anaweza kukupatia ujumbe kwa njia ambayo wewe unakaa, anakupatia kama ni vizio, anakupatia strategy fulani, anakuonyesha, anakuongoza kwa mwongozo. Kuna wakati anakupatia mwongozo kiroho kabisa, unasikia kiroho unaongozwa, fanya hivi, nenda hivi, utafanya hivi, utafika hapa, utafanya na hivi. Mungu anatumika jinsi anavyotaka. Kwako wewe ambaye ulikuwa na confusion kwamba Mungu hazungumzagi, Mungu alizungumza zamani tu, na sasa Mungu anazungumza, maana yeye habadiliki. Alivyotumika zamani na ndivyo anavyotumika na sasa na mpaka milele, maana yeye hazeekagi, hazuiliwi na wakati na miaka na umri, wala hazuiliwi na majira na nyakati, maana Mungu ni wa nyakati zote. Kinachomzuia Mungu ni dhambi, ni dhambi za wanadamu. Halafu Bwana alimtokea mama yake ya Samsoni, alikuwa shambani. Halafu Bwana akamjia kwa njia ya nani? Kwa njia ya malaika na kumwambia kwamba utazaa mtoto hivi na hivi, utabeba mimba. Halafu yeye alimuona, yani visuele, yani alimuona wazi kwa wazi wazi kupitia njia ya malaika. Sasa amejivika hali ya umalaika. Halafu akamzungumzia jinsi atakavyochukua mimba na jinsi atakavyomtunza mtoto yule, asije akamnyoa kichwani pake pasije pakapita wembe, kwa sababu yeye atakuwa ni mnaziri wa Mungu. Ndipo sasa hapa tunaona picha nzuri sana ya kutuelimisha kwamba Mungu huzungumza kwa aina yoyote ile anayoitaka kujifunua, kwa ajili ya kujifunua kwa mwanadamu, ili mwanadamu ajue Mungu yuko, ili mwanadamu aone kwamba kweli Mungu hakuzungumza zamani tu, na sasa iko anazungumzia manabii wake. Naweza kubelieve kwamba kwa zani kwamba nyakati hizi za mwisho kumekuwa tu manabii wa uongo wanafunuliwa vitu vya mandoto vya uongo uongo, lakini na zamani palikuwako wakina wale ambao ni wa Simeoni mchawi, naye alikuwa anafanya uaguzi, alikuwa anafanya vitu kama vile vya Mungu, lakini vilikuwa ni vya kishetani. Palikuwa yule mwanamke alikuwa anaagua, anasema kaenda nyuma ya kina Paulo akasema ninyi hakika ni watumishi wa Mungu, lakini Paulo akamkemea, akakemea yule pepo alikuwa anamfunulia yale mambo ndani yake ya yule mwanamke. Hapo sasa ndio maana inatubidi kama umebeba mambo ya Mungu, kama una vipaji vya Mungu, ujitakase, ubaki karibu na Mungu zaidi kuliko. Amen. Ili usijo ukaingiziwa emo vitu ambavyo vitakuchanganya na kwenda kuwadanganya watu wa Mungu. Amen, amen. Maana hata mama wa Yohana naye aliweza kuambiwa kupitia nani? Kupitia malaika wa Mungu, kupitia yule Mariamu, akamwambia kwamba umebarikiwa wewe katika wanawake wote. Hivyo Mariamu naye alitokewa na nani? Na malaika, akamletea ujumbe wazi kabisa, akamwambia. Hapo Mungu huongea. Hapo tunaamini kwamba na kujua kwamba Mungu huongea. Jamani, tuache kujiconfuse sisi wenyewe, tuache kuwa confused na mafundisho ya ulaghai na mafundisho ya uongo kwamba Mungu haongeagi. Mungu huongea.
Na shetani naye anajibadili kuwa malaika wa nuru, lakini ni malaika wa giza. Sasa ukiwa kwa zamu vilivyo, utatambua hii ni sauti ya udanganyifu au hii ni sauti ya kweli. Amen. Ndio maana kama umebeba vyombo vya Mungu, inatupasa kukesha sana. Ati Mungu huongea katika ndoto kumtahadharisha mwanadamu, kumwambia mwanadamu yatakayokuweko na yajayo na yaliyopo, kumwambia mwanadamu jishike hivi, usitembee hivi, tembea hivi, kumwambia mwanadamu ambia wanadamu hivi na hivi. Halafu wakati Yusufu aliota ndoto ile ile njo ilikuwa jaribu yake kwa ndugu zake. Maana jaribu la mtu, sifa za mtu na ndilo jaribu lake. Hapo hapo mahali unatumika kwenye kazi hiyo hiyo ndipo jaribu linatokea. Hapo hapo mahali unasali ndipo jaribu lako lilipo, na ndipo baraka.